Makofi mazuri kwa sababu ya dadii. Piga makofi mazuri kwa sababu ya watendakazi wote wenzangu, na pia kanisa mkajipigie makofi. Basi wale dancers wetu wale wadogo wako wapi? Eh? Wale dancers wetu wale wadogo wadogo wako wapi? Wako nje? Haya, ni sawa. Tutainuka kidogo tukacheze wimbo kwa kifupi na baadaye tukasikie kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Fundi wa mitambo, inuka tu kwa miguu yako, cheza kwa staili yako.
Bariki sana wapendwa. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu apewe sifa. Akaweze kuomba kwa sababu ya neno la Bwana. Piga makofi mazuri anapokuja hapa mbele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini na tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu, umetupatia uzima hadi masaa haya Bwana. Tazama Mungu wetu, tunaenda kupokea habari yako njema kutoka katika Roho wako kupitia kwa mtumishi wako Pastor Tsuma. Jehova atakapotufikishia huo ujumbe, ukaingie ndani ya mioyo zetu, ukaingie ndani ya masikio yetu Bwana, tukaweze kupokea kwa nguvu, tukaweze kusikia kwa nguvu. Baba, mtumie Jehova, patia kibali moyo wake, patia kibali sauti yake, uishie milele Mungu wetu. Tumeomba na hata kuamini katika jina la Yesu tumeomba, amen.
Ongeza makofi mazuri. Piga tu makofi mazuri kwa sababu ya kipindi hiki cha neno. Haleluya! Ninayo furaha kubwa asubuhi ya leo kwa sababu ninaongea na wapendwa waliokombolewa kwa damu ya Yesu. Hiyo kimbia pale kwa Isaya 62 mstari ule wa kwanza. Ukifika msomaji wangu utaniambia. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji akiangalia angalia kule, nataka nikuachie maneno mawili na uendelee kuyatafakari. Kama unaongea vibaya juu ya haya madhabahu, wacha leo. Jina la Bwana libarikiwe. Hujapachagua wewe hapa, yuko alipojichagulia na akaweka madhabahu yake na akamweka mtumishi wake, tena akaweka jina lake Yerusalemu. Kinywa chako kikifunguka na kifunguke kikisema, Bwana nisaidie nipeleke watu wako katika nyumba yako, utaona Mungu. Bwana anayaona mazingira ambayo unayapitia, na leo anasema lazima kieleweke. Anasema lazima urejeshewe furaha yako ile ya kwanza. Hiyo ndoa yenye hatihati hiyo na stori nyingi, Mungu anasema ni lazima leo furaha ile ya kwanza kurejeshea imani. Na wewe ambaye ulikuwa unafungwa na magonjwa, Mungu anasema hatatulia wala hatanyamaza mpaka aone kama magonjwa ameyafungulia mlango na yamepata kukuondokea. Shida gani hii? Hii na shida gani hii, fundi wa mitambo? Haleluya! Msomaji wetu, ile jirani yako, mwambie shida unayoipitia italeta furaha. Huyo huwa hasikii huyu piga makofi kwa neno la Bwana. Msomaji wangu, Mungu akubariki sana.
Amen. Kitabu cha Isaia 62 kuanzia 1 nasema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza.
Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. Enough is enough. Sitanyamaza kwa ajili ya Sayuni. Mimi sitanyamaza mpaka nione kila mtu amepata hati miliki yake. Nyamaza. Lazima kieleweke leo. Fungua moyo wako, neno hili ukatembee nalo na likawe lako. Neno hili unapolibeba kama lako, mama hutabaki hivyo, mzee hutabaki hivyo, kijana hutabaki wa kawaida. Mambo yatakuwa tofauti. Kwa ajili ya Sayuni Mungu anasema hatanyamaza. Pokea faraja yako, pokea furaha yako katika ndoa yako. Kijana pokea, kijana wako wa heshima pokea. Ni Mungu wa Sayuni anasema hatanyamaza. Tuendelee kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza,
Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza,
na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia.
na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Lazima kieleweke leo. Mama usilie, mama usilie. Mungu amekuona siku nyingi. Mzee usilie, usilie. Na Mungu amekuona siku nyingi. Kijana usilie, usilie. Mungu yuko pamoja naye. Mungu yuko mapito hayo. Mungu yuko katikati yako. Mungu yuko Potea. Unaitwa mama wa story story, unaitwa mama kulialia, nenda ukitaeleweka. Leo ni mwisho, leo ni mwisho. Kunyanyaswa ni mwisho mama, kunyanyaswa ni mwisho mzee, kunyanyaswa ni mwisho kijana. Pokea faraja yako, pokea faraja yako, pokea faraja yako. Funguliwa mama, funguliwa, nenda ukafunguliwa mama. Maonevu yote uliyokuwa nayo, nasema Bwana yuko pamoja nawe katika shida yako, hujaachwa mama. Mungu yuko pamoja nawe, nenda ukatembee naye, yuko katikati yako, anakuona mwanangu, akapate kukubariki na akapate kukutendea. Amen. Emanueli ni Mungu pamoja nasi. Asante kwa sababu ya mama huyu, unamjua kutoka mbali na umemleta mbali. Nenda Bwana ukasimame naye. Hakika wewe ni Mungu ambaye watu wako wanapopitia kwa katikati yao. Nenda Bwana ukasimame na binti huyu, nenda Bwana ukamtetee. Amelia siku nyingi, ameonewa siku nyingi. Kwa jina la Yesu Bwana akakufungue. Emanueli, wewe ni Mungu pamoja nasi. Unamuona binti huyu, ulimjua kabla ya ulimwengu huu kuumbwa. Angalia Bwana amekuwa na vilio. Leo ni mwisho kama neno lako linavyosema. Nenda Bwana ukasimame na watu wako Yerusalemu. Umesema hutatulia hata kwa ajili ya Sayuni, umesema hutanyamaza. Nenda ukaingilie kati sasa, kabadilisha maisha ya huyu binti. Nenda Bwana ukamwonekanie, rejesha heshima yake ya kwanza. Amebadilishwa hata majina Bwana. Nenda ukaingilie kati kwa jina la Yesu. Mama akaendelea kutembea na Mungu. Amen. Yes. Rudia hiyo.
Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza,
Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza,
na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia.
na kwa ajili ya nyumbani hapa Yerusalemu sitatulia. Hello. Umekuwa na masumbufu mengi na ukajifikiria pengine wewe uko peke yako. Mungu hutembea katikati ya watu wake katika yale mapito. Uko peke yako mzee, uko peke yako mama, kuna Mungu wa Yerusalemu. Leo anakuambia ni lazima leo kieleweke, maana leo kila mmoja mpaka apate hati miliki yake. Hatatulia, hatatulia. Anasema imefika mwisho. Aliyekumbuka wana wa Israeli ndiye Mungu tunaongea habari zake siku ya leo.
Amen.
Yeye hatanyamaza na hatatulia mpaka aone ya kwamba furaha yako ile kwanza imekurudia. Yes. Amina.
Hata haki yake itakapotokea
Ni lazima haki yake itakapotokea kama mwangaza
kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo.
na wokovu wake kama taa iwakayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliweka chini hata nyota yako, ndio maana unapitia hayo yote. Wale jamaa walichukua nyota yako wakainamisha chini, lakini leo hawana bahati. Leo mambo ni tofauti, leo mambo ni tofauti, leo mambo ni tofauti. Mama, pokea furaha yako, pokea faraja yako, kafunguliwe mama magonjwa uliyo nayo. Nasema mama kafunguliwe. Pokea hiyo kwa jina la Yesu, pokea hiyo kwa jina la Yesu. Mzee, pokea. Maisha kung'ang'ana Bwana anaondoa leo. Maisha kung'ang'ana Bwana anaondoa leo. Walio wagonjwa wanafunguliwa leo. Kijana usiwe na shida. Kijana utapewa heshima yako. Utaitwa kijana usieleweka. Utapata hati miliki yako. Emanueli, wewe ni Mungu pamoja nasi. Asante kwa sababu ya mama huyu. Amesikia tu neno lako. Nenda Bwana ukasimame naye. Baba kamdondoe, maana yuko katika msitu. Jamaa walimsukuma ndani ndani, hata anakapofika na kwa wewe pita. Lakini leo Bwana, sawa sawa na neno lako, nenda Bwana ukamshike mkono, nenda Bwana ukamuokoe. Wacha Bwana akapokee leo kile ambacho umekiandaa kwa ajili ya binti huyu. Wacha Bwana akapokee. Nenda Bwana ukampe, kamtulize moyo wake, kampanguse machozi yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mama, nenda na amani. Ninakushukuru Baba, unaishi na kutawala. Mungu uliyekuwa na Mungu uliyeko na Mungu unaendelea kuweko. Ndiwe Mungu Baba ambaye tunaongea habari zako ndani ya nyumba yako. Mama huyu unamjua na ulimfahamu. Unajua Bwana haja ya moyo wake. Nenda Bwana ukasimame naye. Nenda Bwana ukamtetee. Bila wewe Yesu hawataweza. Nenda Bwana ukahusike kila aina ya vifungo, kila aina ya vita, Bwana akaingilie kati. Ulisema hatuwezi kupigana, maana vita ni vyako. Bwana akamtetee, na anapoenda Jehova unatembea naye, atakuja katika madhabahu haya na kushuhudia ukuu wako. Kwa jina la Yesu Tumeomba na kushukuru. Amen. Yes. Lazima taa iwake. Lazima taa iwake. Wanafurahia wakikuona unawafuata na kuwapigia magoti ati leo sina za mfuko. Wanapenda sana hiyo. Kimombo anasema enough is. Ni lazima kieleweke leo. Ni lazima kieleweke leo. Binti zangu lazima kieleweke. Wale wajomba wale wako waliokuwa wanakusimamisha, mara unasimamishwa na huyu anakupatia mambo yake, unasimamishwa na huyu, baadaye wanapotea. Leo mambo ni tofauti. Unaenda kuletewa unaenda kuletewa kifaa chako sasa. Bwana ametengeneza kifaa chako, si cha kubahatisha. Lazima kiiliwe ndani ya Yerusalemu na vigelegele kwa shangwe. Simama na neno la Bwana, simama na neno la Bwana tu, uone wokovu wa Mungu. Msomaji wangu, na taifa wataiona haki yako.
Na wafalme wote.
Saizi hawaioni, saizi hawaioni, saizi hawaioni.
Amen.
Watoto nani ya analipi yule? Ni yule mama, yule mama Yesu makulialia tu. Hawaioni haki yao, lakini leo lazima mataifa wataiona. Yes, msomaji. Mataifa wataiona haki yako,
Na wafalme wote watauona utukufu wako.
na wafalme wote pia watauona utukufu wako.
Amen.
Maana mwenye kusema amesema, mwenye mbingu amesema, na mbingu zinaenda kufunguka kwa ajili yako mama, kwa ajili yako mzee, kwa ajili yako kijana. Mambo sasa yanaenda kuwa mazuri. Beba neno hili katika moyo wako, katembee na hili neno na ulifanyie kazi, nawe utaona Mungu. Twende. Sasa unaenda kuitwa jina jipya mama. Ulikuwa ukiitwa mama wa shida ndogo ndogo, Bwana sasa anakupa jina jipya. Ulikuwa ukiitwa mama wa kuombaomba, mambo sasa yamegeuzwa. Kibao sasa kimegeuzwa. Kibao sasa kimebadilishwa. Nasema kibao kimebadilishwa. Nasema kibao kimebadilishwa. Nenda Bwana ukasimame na mtumishi wako. Unamjua mama huyu Jehova. Nenda Bwana ukatembee naye. Nenda ukampe furaha yake ya kwanza. Nenda ukampe jina jipya. Hata hivyo kama mama kulia, maana unaenda kumpa furaha yake katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mama katembee na neno. Usitafute miujiza. Miujiza ilimaliza watu Shakahola. Lakini ukichukua neno, hakika ukichukua neno mama, neno mama litakuranda, neno mama litakusimamisha na utakuwa mtu tofauti. Mungu akubariki.
Amen.
Ninakushukuru tu mama kwa sababu ya uaminifu wako na kuisikia sauti ya Mungu na kuleta mikononi mwako. Hakika wewe umeona ni vyema uje mbele ya mtumishi wa Mungu na kuweka mikononi mwako Jehova. Jehova, mtu huyo unamleta mikononi mwako maana ulimjua. Baba, unajua shida zake. Leo ni leo, lazima apate hati miliki yake. Leo ni leo, Bwana unaenda kumtuliza. Leo unaenda kumtuliza moyo wake. Nenda Bwana ukamfungue. Bwana unamjua ndani na nje. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Yes. Mungu unaishi na kutawala. Tazama Bwana ni binti ambaye Jehova kwa sababu ya neno lako ameona ni vyema Baba aje tu mbele. Ninamleta mikononi mwako binti huyu. Unaojua Baba maonevu yako ambayo Bwana ameyapitia siku nyingi. Bwana nenda sasa ukaingilie kati, maana hakika na neno lako umesema ya kwamba leo ni leo, hutatulia na hutanyamaza. Wacha akapokee faraja ya moyo wake. Wacha Baba akapokee uzima. Kila yaliyo mbele yako Baba ambayo amekuwa mlima, Bwana ukapate kumuondolea. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya mama huyu, ulimtoa mbali na unampeleka mbali. Huyu baba ni mtumishi wako, amewacha vyote vya duniani, amekukimbilia wewe. Wacha aone nguvu zako sasa zikitembea naye. Wacha aone mkono wako Baba ukipata kumtetea. Unajua Bwana hata mahali anapokaa, Baba ukamzunguke, Baba ukasimame naye, Bwana ukamtetee. Wacha aone mwangaza sasa. Wacha sasa jina jipya akapate kupokea, hata kuwa mama wa kawaida, hata kuwa mama kuitwa ombaomba, huyu anapata jina jipya. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti tumeomba na kuamini. Amen.
Wacha nikushukuru Bwana kwa sababu ya mama huyu. Tazama Baba, ana mengi ndani ya moyo wake, lakini wewe mtuliza wa bahari ndiye Mungu tunayekuita mahali hapa, unayeondoa vilio vya kila aina. Ni wewe Yesu mwana wa Mungu, ukaituliza bahari. Nenda katulize moyo wa huyu mama sasa, nenda kampe amani, kamrejeshee amani yake. Wacha waone mkono wako Simba wa Yuda mahali anakaa, kwamba mkono wako Baba uko pamoja naye. Kamtetee Bwana na ukamshindanie. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Ninakushukuru ewe Emanueli Simba wa Yuda. Mbele Baba yuko mama Jehova. Hii ni roho yako, hiki Bwana ni kiumbe chako. Namleta mikononi mwako Simba wa Yuda. Ni kwa ajili ya neno lako Jehova. Ameisikia tu sauti yako na akaona ya kwamba usalama wangu uko ndani ya neno hili. Ndiyo maana Bwana amekuja hapa mbele. Ndiyo maana Bwana amechukua hatua hii. Nenda Bwana ukawe pamoja naye. Nenda Baba ukutane na haja ya moyo wake. Nenda Bwana ukaelea. Bwana Baba unaenda kusimama na yeye, unaenda kumwondolea vilio vyake. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya mama huyu. Unamjua ni mama wa watoto, ni mama wa nyumba. Mama baba wanakuwa na mambo mengi ndani ya nyumba zao. Wacha tu Bwana nimlete mbele katika mikono yako masaa haya. Ni kwa ajili ya yale Baba mapito anayoyapitia. Na kwa Mungu wewe hakuna lisilowezekana. Wacha Baba sasa ikajulikane kupitia mama huyu na neno lako. Wacha Baba sasa kikaeleweke. Nenda Bwana ukamfungue. Nenda Baba ukatulize moyo wake. Nenda Baba ukamuonekanie. Nenda Bwana ukamtetee. Kama kuna vita Bwana akaingilie kati. Maana huyu vita haviwezi, hajui kupigana. Baba nenda ukawe pamoja na yeye. Baba akawe msaada kwake. Na anapoenda kumfungulia atakuwa na nafasi Jehova ya kuja ndani ya nyumba yako na kushuhudia makuu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Ninakushukuru kwa sababu ya mama huyu, maana ulimjua kabla ya ulimwengu huu kuwekwa pillars. Bali Baba namleta mikononi mwako Jehova, vilio alivyo navyo wewe ndio ambaye unaweza kumnyamazisha. Wewe ndio ambaye Bwana unaweza kumuondolea. Yesu ambaye wewe ni karia mizigo ya mama huyu Baba, sasa wacha Baba ukapate kujibandika wewe ili kaweze kupumzisha. Neno hili Baba asipate tu kulisikia tu, lakini akalisikia Baba na kulibeba katika moyo wake ili kaweze kumsaidia katika safari hii ya imani. Kamtetee, kampiganie. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Ninakushukuru Simba wa Yuda kwa sababu ya uaminifu wako. Hakika wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wacha neema yako imtoshe mama huyu. Neema yako Baba ikamtoshe binti huyu. Asante kwa sababu umemuona naye Baba amesikia neno lako. Nenda Bwana ukawe pamoja naye, kuacha vyote na kukufuata wewe. Unajua haja ya moyo wake. Bwana akapate kusimama naye, Bwana akapate kumtetea. Hakika wewe ndio kimbilio na msaada utakaoonekana kwa watu hawa wako. Nenda Bwana ukamwonekanie mama huyu, nenda Bwana ukapate kumshindania. Baba akasimame naye, Baba akamtetee, kampanguze machozi yake ya ndani. Na anapoenda kuona nguvu zako, hata kuona budi Baba kuja kukushuhudia ukuu wako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Tembea na neno mama. Ninakushukuru kwa sababu ya mama huyu Simba wa Yuda, ulimjua Jehova na ndio maana uko naye ndani ya nyumba yako. Jehova bila wewe hataweza. Ana vilio lakini hatasimama pia naye ni mwanadamu. Na Shadraka na Meshaki na Abednego, nenda Bwana ukatembea kuona nguvu zako. Bwana sifa na utukufu zitarudi kwako. Bariki hata nyumba yake na hata jamii yake na hata mumewe. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Msomaji wangu, turudi pale. Sorry. Baba, katika jina la Yesu, wacha Bwana nikushukuru ni kwa sababu ya mama huyu. Mama huyu Baba unamjua vyema, unamuona. Na ulikuwa na sababu ya kumleta ndani ya Yerusalemu. Mapito aliyopitia mtumishi wako Baba, mimi sema siyaelewi. Lakini wewe Baba unayeona kwa siri, hakika Baba unamuona vyema. Nenda Bwana sasa ukatulize moyo wake. Nenda Baba ukampe faraja. Nenda Baba, wacha Baba kaone nguvu zako zikitembea pamoja naye. Kamtetee Jehova. Asiwe tu mama wa kawaida, lakini Baba kawe mama wa baraka, mama wa heshima. Na kama ni ndoa ya shida, Baba akaingilie kati. Ndoa sasa ikawe na heshima, ikawe ndoa ya kuheshimika, na sifa na utukufu zitarudi kwako. Najua kazi zake Baba anazozifanya, wacha Bwana ukapate kumuonekania. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Msomaji wangu, turudi pale pale kwa jina jipya. Asante. Mungu akubariki sana mtumishi.
Amen. Nawe utaitwa jina jipya
Na wewe utaitwa jina jipya
litakalotajwa na kinywa cha Bwana.
litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Hilo jina jipya halitatajwa na Tsuma.
Ndio.
Litatoka katika kinywa cha Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maanake wale mahadui, wale wachawi, wale ambao hawakuwazii mema hawawezi kukutafutia jina jipya.
Amen.
Wanafurahia vile unavyoong'ang'ana, wanafurahia vile unateseka, lakini Mungu leo anaenda kukupa jina jipya. Tuendelee, tuendelee.
Amen. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana,
Nawe utakuwa taji na
ya uzuri katika mkono wa Bwana.
taji ya uzuri katika Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Mama, hutaitwa tena omba omba. Mungu sasa amekupa jina jipya. Hutaitwa mama atiwa nilikuwa nasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo story inaisha leo.
Amen. Jina la Yesu.
Labda hili neno usitoke nalo hapa. Hili neno ukiliacha hapa mama, hata sijui tena ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hili neno ukitoka nalo na ukilikumbatia na Mungu naye msongelee, hutabaki hivyo ulivyo. Hutabaki katika mazingira hayo. Kijana hutabaki hivyo ulivyo. Mama hutabaki hivyo ulivyo. Mzee, maisha kung'ang'ana hutayaona tena. Mungu amekupa jina jipya, pokea.
Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana,
Utakuwa taji yenye uzuri katika mkono wa Bwana.
na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako.
Na kilemba cha ufalme katika mkononi mwako. Hutakuwa mtu wa kawaida tena. Hutakuwa mtu wa kawaida tena mama. Mambo hayataenda vile anavyokuendea binti yangu. Mungu anaenda kubadilisha mambo sasa. Ndio maana amekupa hata jina jipya, na nyota yako ikang'ae, hata mataifa waione, waone kweli Mungu wako anakupigania, waone kweli hakika una Mungu ambaye anaweza.
Hutaitwa tena aliyeachwa.
Hutaitwa tena aliye yule na mambo gani basi aliachwa yule. Hiyo story hakuna sasa. Tembea na neno la Bwana. Hutaitwa tena uliyeachwa. Tembea na Mungu mama. Tembea na Mungu mama. Una jina jipya sasa. Tembea na Mungu mzee. Hutaitwa tena uliyeachwa. Mambo ni tofauti sasa. Mambo ni tofauti sasa. Mama, hata kwa ndoa yako story sasa ni tofauti. Furaha ile ya kwanza unaenda kuiona. Furaha ile ya kwanza unaenda kuiona. Furaha ile ya kwanza unaenda kuiona. Hutaitwa tena mgonjwa mgonjwa, ile mama magonjwa magonjwa. Ile jina hilo limeondolewa. Pokea jina jipya. Pokea jina jipya. Magonjwa yakaondoke. Pokea jina jipya. Nasema pokea jina jipya. Pokea jina jipya. Mama ukafunguliwe, mzee ukafunguliwe, mhudumu ukafunguliwe, vijana ukafunguliwe, vijana ukafunguliwe. Kwa jina la Yesu pokea jina jipya. Endelee msomaji. Ukifika namba 4 ukome hapo, twende kwa Danieli 3. Umefika mstari wa 4?
Ndio niko kwenye hiyo.
Tuendelee.
Hutaitwa tena aliyeachwa.
Hii story imeisha leo. Unless wewe ile neno liache hapo, utoke wewe tu. Sasa hayo ni mengine hayo. Lakini hili neno ukilikumbatia na kulifuatilia, hutaitwa tena uliyeachwa.
Yes.
Hutaitwa tena wamama kulialia. Pokea jina jipya.
Wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa.
Wala nchi yako haita tena ukiwa, maana mambo yanakuwa tofauti.
Ndio.
Endelea.
Bali utaitwa Hefsiba.
Bali
Hefsiba.
utaitwa Hefsiba, ndilo jina lako jipya kutoka katika kinywa cha Bwana. Endelea.
Na nchi yako Beula.
Na nchi yako itaitwa Beula.
Kwa
Mambo ni tofauti sasa. Pokea kutoka kwa Bwana. Si mambo hii maisha ya Ruto hii sijui. Sasa sio nchi hiyo, tunaongea mambo ya rohoni.
Amen.
Bwana sasa amebadilisha mambo.
Amen.
Yes.
Na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia,
Na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia,
na nchi yako itaolewa.
na nchi yako itaolewa na Bwana. Piga makofi kwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Kimbia pale msomaji wangu wa Danieli 3:16 na 21. Shida yako ni kwamba humaanishi, hiyo ndio shida yako tu. Nenda ukaangalia wanaume sasa waliosema liwalo na liwe, lakini ni hapa hapa tu, ni hapa hapa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes.
Kitabu cha Danieli 3:16 inasema, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego.
Inasemaje? Ndipo Meshaki na Shadraka na Abednego. Sikia, hawa walikuwa wanadamu kama mimi na wewe hapa ndani ya Yerusalemu.
Amen.
Wewe una nini bwana wewe? Ehe.
Wakajibu wakamwambia mfalme,
Wakajibu wakamwambia mfalme, ewe Nebukadreza,
ee Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili.
hatuna haja ya kuwa tukujibu juu ya neno hili. Sisi ni hivyo unavyosema hivyo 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 unavyosema hivyo. Ah, wewe mzee wewe, wewe mfalme wewe, hivyo. Ah, hatuna haja bwana. Endelea.
Mungu wetu tunayemtumikia.
Sikia, watu wana Mungu wao. Wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Ah, uko wapi mzee? Kijana uko wapi? Shadraka na Abednego hawa wao wapendwa walikuwa na Mungu wao. Na wakawa wanampasulia kuku Nebukadreza kwamba wewe mfalme, ile story ambayo unatuletea wewe.
Yes. Ndio.
Wewe lakini unatuangalia vipi? Hebu tuangalie sawa sawa. Sisi tuna Mungu wetu Bwana. Wewe vipi wewe? Usitutishie maisha Bwana. Usitutishie nyau Bwana. Usitutishie nyau Bwana. Sisi tunajielewa. Tuna Mungu wetu ambaye tunamwishia. Tuna Mungu wetu ambaye tunamtumikia. Tunaye Mungu ambaye tunamuinamia hata kabla ya mambo mengi. Wewe unatushurutisha shurutisha tu. Yaani vitisho vitisho tu. Tuangalie sawa sawa. Hatuna haja ya kukujibu.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia
aweza kutuokoa na tanuru.
ataweza kutuokoa. Mkono wako ewe mfalme. Haleluya! Wewe ukiamka na mafua, sijui kama nini. Unasemaje? Pale kuna mzee pale, ukimwendea na hii hali yako. Ukienda na hii hali yako mama, haya mambo yataondoka. Kweli, kweli. Pale mbele tu, hapo mbele tu. Wanaume wakajielewa, wanaume wakawa ni wanaume kujifahamu, wakawa wanajua ni Mungu gani ambaye wanamwishia. Akamwambia wewe Nebukadreza, wewe wachana na sisi bwana. Sisi tunajua Mungu wetu ambaye tunamwishia. Sikiza wewe mzee, tuangalie sawa sawa. Lakini hatuna haja ya kukujibu na hizo stori zako. Endelea.
Bali kama si hivyo, ujue, ee mfalme,
Bali kama si hivyo, ujue leo wewe mfalme Nebukadreza, wewe
ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako.
ya kuwa sisi havitawezekana kabisa. No way, no way, no way. Ai? Ati? Haiwezekani kabisa. Hebu rudi hapo msomaji.
Amen.
Ya, fundi mitambo tulia.
Bali kama si hivyo, ujue ee mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako.
Bali ikiwa si hivyo, ujue wewe mfalme ya kuwa sisi hatutaingilia na kuabudu miungu yako. Hiyo habari unayo hiyo. Hiyo habari unayo hiyo. Hiyo habari hiyo uwe nayo.
Wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Wala kuisujudia hiyo sanamu yako uliyotuwekea hapo mbele yako. Hapo ni mwiko.
Amen.
Huwezi kufanya hiyo. Ni mwiko kwetu.
Ndio.
Hiyo ni mwiko.
Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake
Ndio. Akaanza kufura sasa. Endelea, endelea, endelea.
ikabadilika juu ya Shadraka
Anataka kuwa maandazi ya karangwa.
na Meshaki na Abednego.
Endelea tu.
Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba
Akaanza kutoa amri. Hawa ni wa ndani ya tanuri, ni amri ya mfalme hiyo,
kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
kuliko ile kawaida yake. Vijana wao lakini kwa kuwa ni watu wa kujielewa, wanasema Mungu wetu lazima atafanya kitu.
Hatatuacha, hataweza kutuacha. Ukiwa unapopitia matatizo, Mungu wako huwa yuko katikati yako. Ni wewe usielewi tu. Mungu hutembea katika shida za watu wake. Mungu hutembea katika shida za watu wake. Ndio maana hawa vijana walikuwa na confidence, walikuwa na ujasiri kwa kwamba sikiza Nebukadneza, hatuoni maana kwanza ya kukujibujibu maneno hayo unayoyaongea. Tuangalie vizuri. Sisi tunamjua Mungu wetu Bwana. Sisi tunaye Mungu ambaye tunamuishia. Kama ni kwa tanuri tuko tayari tuingie. Kitu tunajua ni kwamba Mungu wetu atatutetea.
Kisha akaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake
Akaamuru watu mashujaa kati ya jeshi lake
kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego
wakamkamata Shadraka na Meshaki na Abednego
na kuwatupa katika ile tanuru
na kuwaingiza ndani ya ile tanuri iliyokuwa ikiwaka moto.
iliyokuwa ikiwaka moto.
Endelea tu.
Basi watu hao wakafungwa, hali wamevaa suruali zao
Basi watu hao wakafungwa wakiwa wamevaa suruali tu zao na kanzu zao na joho zao na yale mavazi yao mengine pia wako nayo,
na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupa katikati ya ile tanuru
wakaingizwa ndani ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
iliyokuwa ikiwaka moto.
Endelea tu, tumalize kabisa hapo. Endelea tu.
Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego.
Ndio. Simama hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga makofi kwa neno la Bwana. Wewe mama, kumbe katika shida unaipitia wewe mzee na wewe kijana, Mungu wako yuko katikati yako. Hebu twende, tunataka tutoke hapo.
Amen.
Amen.
Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego,
Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego,
wakaanguka hali wamefungwa
wakaangushwa wakiwa hali wamefungwa
katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto.
ndani ya hiyo tanuri iliyokuwa inawaka moto.
Ndipo Nebukadneza
Ndipo Nebukadneza akashangazwa sasa,
akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake,
akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia wale wazito wake,
je, hatukutupa watu watatu
jamani, hapa tukifunga, si tumefunga watu watatu ndio tukawaingiza hapa ndani. Endelea tu.
hali wamefungwa katikati ya moto?
Hali wamefungwa na wako katikati ya moto.
Wakajibu akamwambia mfalme,
Wakajibu wakamwambia mfalme, ni kweli mfalme unayoyaongea.
kweli ee mfalme. Amen.
Endelea, endelea.
Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne.
Akajibu akasema, tazama, sasa kuna kitu kinanishangaza mimi Nebukadneza. Ninapoangalia hivi, si wale watatu tena. Mbona hapo kuna wanne hapo? Unapopitia shida mama, unapopitia shida mzee, unapopitia shida kijana, Mungu wako huwa katikati yako. Yeye ndiyo zimamoto. Akawa zimamoto, akawa zimamoto kwa Shadraka na Meshaki na Abednego. Wacha Baba akazime hiyo hali inayokusumbua. Wacha akazime hiyo hali inayokusumbua kijana. Wacha mama hiyo hali Bwana akakuondokee. Wacha Bwana akakuondolee hiyo hali mama. Mungu wako ndiyo zima moto wako. Usiende kwa waganga unapopitia shida, hayo mazingira hayo yasikufadhaishe. Kumbuka Mungu wako. Shadraka na Abednego wakakumbuka bado wana Mungu wao. Kwa hivyo liwalo na liwe, hata kama ni kufa wafe, lakini wakiwa wanamtumikia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tumefika mwisho mama. Haya, tuendelee. Mungu wetu ni wa wakati.
Amen.
Amina.
Akajibu akasema,
Akajibu akasema,
tazama, mimi naona watu wanne,
jamani, mbona watu ni wanne na tumeweka watatu? Kwani kumeendaje hapa?
nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto,
Tena wamefunguliwa, wanatembea tu kwa raha zao,
hali hawana dhara, na sura yake yule wanne
wala hawana dhara, maana magari yote ya fire ya mbinguni yameingia pale ndani. Leo ni leo, lazima kieleweke. Shida unazopitia Mungu ataingilia kati. Pito na nasema lazima leo kieleweke.
Mulungu wangu yumoyo, Mulungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego. Ni wakati huo wakaona mkono wa Bwana ukitetea hawa wapendwa, hata wewe atakutetea. Kawe mwaminifu na neno la Bwana, kawe mwaminifu kwa neno la Bwana, katembee na neno, usitembee na maneno. Mama, tembea na neno la Mungu, usitembee na maneno. Halo, pokea jina jipya. Mstari wa 4 ukomee hapo. Oh, tuko kule, tuendelee. Tumefika mstari wa ngapi?
25.
23 Na
Na tano. Na tano.
Na tano.
25. 25.
Sasa wacha tuachie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda pale 3, hiyo hiyo Danieli, nenda pale Danieli 6:21 na 22 na tumalize hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Msomaji wangu akitembea katika hicho kitabu, nataka nikwambie kitu ndugu yangu wa Yerusalemu. Wewe ndio ambaye unakosa kujielewa. Kuna sababu ya Shadraka na Abednego kuwekwa katika ndani ya hili neno.
Amen.
Hello?
Yes.
Ndio na wewe unapopitiwa na yale, unaposoma hili neno la Bwana ama Mungu anapoleta mtumishi wake na mpe hili neno kwa sababu ya kuleta kwako, ukajaribu kujiconnect na huyu Mungu.
Amen.
Na hapo ndio mwanzo wa uzima wako. Hapo ndio mwanzo wa mafanikio yako.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Usiwe mtu wa kuyumba yumba.
Amen.
Hawa wapendwa kama ingekuwa ni watu wa kuyumba yumba, hawangeona huu muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawangeona huyu Mungu wao akipata kuwatetea. Nenda ukasimame na neno. Mungu wako mkaribie. Na nimekwambia hii madhabahu usipige vita.
Amen.
Hii madhabahu ukiitaja, itaje kwa mema. Jina la Bwana libarikiwe. Mambo yanaanzia hapo. Kufunguliwa kwako kunaanzia hapo. Ameweka mtumishi wake hapo. Anza na hapo. Maana ukianza na huyo mtumishi wa Mungu, unagusa moyo wa Mungu. 6:21 na 22 Danieli, tumalizie pale.
Kitabu cha Danieli 6:21 nasema Amen.
Na 22. Yes.
Ndipo Danieli akamwambia mfalme.
Ndipo Danieli naye anamwelezea kinagobaga tu mfalme, kwani kuna nini? Watu washafungua na macho, watu washajua wanachokifanya.
Ee mfalme uishi milele.
Mfalme uishie milele.
Mungu wangu
Mimi Danieli, Mungu wangu.
amemtuma malaika wake.
Oh. Hebu rudia. Kuna watu hawasikii haraka.
Ndipo Danieli akamwambia mfalme,
Ndipo Danieli akamwambia mfalme, ewe mfalme uishie milele.
milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake,
Mungu wangu mimi amemtuma malaika wake,
naye ameyafumba makanwa
naye ameyafumba makanwa ya simba,
ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi
nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi
nalionekana kuwa sina hatia,
nilionekana mimi Danieli sina hatia.
tena mbele yako,
Tena mbele yako wewe mfalme,
ee mfalme, sikukosa neno.
yakosa neno. Mwisho hapo, jina la Bwana libarikiwe. Mtu wa Yerusalemu, huko peke yako. Kuna Mungu. Huyu Mungu ambaye unamwabudu ndiye Mungu alikuwa akiabudu na Shadraka na Meshaki na Abednego, na akawa mtetezi. Naye kama utatembea naye pia atakutetea. Si Mungu wa upendeleo. Utamuona katika ndoa yako, utamuona katika magonjwa, yale mapito mengine. Hakika huyu Mungu utamuona. Ukimuita huyu Mungu, hakika utamuona na hutabaki hivyo ulivyo. Mungu awabariki. Hebu tukasimama. Hebu simama tu kwa miguu yako. Hebu tupatie praise mara moja hapo, niregeshe usukani kwa kiongozi. Yes. Wewe ndiwe Bwana wewe. Sawa tu. Sawa. Achilia kabisa. Piga tu makofi mazuri. Namna hiyo. Wewe ndiwe Bwana wewe. Haleluya, wewe ndiwe Bwana. Amina. Yesu ndiwe Bwana wewe. Bwana Yesu wewe.
Ndugu yangu, njoo uombe kwa sababu ya hili neno.
Tuamini kwa ajili ya neno. Baba uliye juu mbinguni, tunasema ni asante kwa maana umetenda utukufu mfalme. Bwana wangu, umemwongoza mtumishi wako, naye ametulisha neno lako mfalme, limetubariki baba yangu. Acha mfalme tukalibebe katika ulimwengu likatuongoze, kwa maana unaweza. Nasi peke yetu mfalme hatuwezi, kwa maana jinsi ulivyonena, acha ukatembee nasi katikati yetu, ukatenda utukufu mfalme wa amani. Nasema ni asante, ni katika jina tukufu la Yesu tumeomba na hata kuamini.
Piga makofi mazuri kwa maombi yanapokuja.